Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, bali sauti sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Tale Mwabuza. Leo hii nawaletea somo na nawaletea somo mjaraba kuhusu pete wa Amon, kuhusu Ajira Mvumvum na Gagaleta, jinsi ambavyo inaweza vuta hela. Nataka nionyesheni hapa kwenye hii boksi ambayo nimewaleteni leo, boksi ya maajabu ambao unaweza itumia kwa kuvuta hela, ambao unaweza itumia kwa kupata utajiri. Utajiri imesumbua baadhi ya watu wengi sana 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 kuipata. Hiki ni boksi, ipo na pete ndani peke yake. Nitaifunua ili nionyesheni vifaa ambazo zipo ndani. Kila aina za hizi pete ndio zipo hapa ndani, ambao tunazitumia kwa namna nyingine au nyingine. Naam, hizi pete ambao naonyesheni hapa, hizi pete ndio tunatumia kwa kuvuta hela. Hizi pete ndio tunatumia kwa kuvuta hela, na leo hii nataka kuonyesheni jinsi ambavyo tutavuta hela kwa kila mtu akitazama. Kama utakuwa mgeni kwa hii channel, naomba subscribe, ulike, ushare kwa mtu mwingine, utie comment na uweze kusaidia watu wengine. Tupo na baadhi ya pete aina nyingi, tupo na hii hapa, tupo na hii hapa. Hii hapa pete ambayo naonyesheni, hii ipo na nguvu ya miujiza. Unaweza itumia hii pete kudhuru mwadui wako, unaweza tumia hii pete kufanya madhara yoyote kwa kila jambo ya mtu ambaye amekosea. Tupo na hii hapa nyingine ambayo pia inatumika katika nguvu za giza. Hizi ndio imebeba katika jini Naigagaleta, Ajira Mvumvum, wanapatikana kwa pete kama aina hizi na baadhi ya zingine. Juu hizi ndio inatumika katika giza ya utajiri. Naam, kuna hiki nyingine pia. Hii ambayo tunaitumia katika kuvuta. Hii ambayo tunaita pete ya nyota jaa. Hii pete ni ya nyota jaa. Hii ndio ipo na nyota, ni ya mvuto wa nyota, wa almaarufu, kutambulika, kusikika na kuwika duniani kote. Tunaye nyingine hapa pia. Hizi zote ni kama ipo na nguvu ya Jin Amon. Hii hapa inatumia nguvu ya Jin Amon. Hapa nyingine pia inatumika katika nguvu ya Jin Amon. Hapa nyingine pia inatumika kwa mvuto pia ya utajiri. Kila yote hii pia ni ya Jin Amon. Tunaye hapa ya Jin Maimuna. Tunaye nyingine hapa ni ya jini ya kimapenzi. Hiki inatumika kwa njia ya kimapenzi, mvuto ya mapenzi, mvuto ya kutambulika. Hii pete ukigusa nayo msichana yoyote atakupenda na atakudhamini. Samani kidogo nipokee simu. Samani tu kidogo. Haya, tunaleta nyingine hapa. Hii hapa pia inaye nguvu ya kipekee ya mvuto wa hela. Tunaye nyingine hapa pia ambayo iko na nguvu ya Jin Jabalbal. Hii tunatumia kitu ambacho inaitwa Jin Jabalbal. Na hii hapa pia ni ya pia giza, nguvu ya giza ya hela. Leo hii tutafanya funzo kupitia Jin Jabalbal. Hii hapa ndiye Jin Jabalbal, na hii ndio tunataka kuona mvuto wake kiasi ambacho inaleta hela.
Jini Jabalbal utaitumia kivipi? Ukishakuwa na marashi, ushaipaka mle ndani, umeoga vizuri, umefanya masuala zako zote, utachukua jini Jabalbal, utatamka maneno ambao utatamka kimoyomoyo, utagonga hapa mara tatu, Jabalbal, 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 naomba uvute hela. Ukikamilisha utatamka ile maneno, acha nitamke, muda sio mrefu tunarudi. Haya basi, ukishakamilisha kutamka hiyo maneno, tutafungua begi letu, tutalitia hapa juu la hii begi letu. Nadhani kila mtu ananitazama. Ukishalifunika ili kwenye begi utatumia hii daftari ambayo tunatumia, ambao imetengenezwa kwa njia maalum ya jini Jabalbal, mali ambapo inatulia. Tutaifunika tena. Aha. Tukishaifunika, tumeifunika ndio hapa. Tukishaifunika hapa sasa, box wetu hamna chochote chini hapa, hamna chochote, ni hii box Jabalbal peke yake, hamna chochote jinsi ambavyo mnavyo. Ndani kuna pete peke yake. Jabalbal, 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 Jabalbal. Nipo nchini Kenya, naomba lete hela za Kenya. Jabalbal, Jabalbal, Jabalbal. Naomba lete hela kutoka nchini Kenya. Jabalbal, Jabalbal, Jabalbal. Nadhani mnitazame kwa makini sana. Wacha tutoe pete, sijui kwa wapi. Da, aise. Hela ndio zipo hapo kwa wingi, pete imepotea. Ah, mashallah. Mashallah, mashallah. Hizi ni hela. Jini Jabalbal amefanya kazi. Hizi hapa ni hela. Aise. Jabalbal amefanya kazi. Mpaka pete imepotea. Sasa tutaanza moja kwa moja. Hiyo ni moja. Hizi ni hela Jabalbal ametuletea. Hizi hapa ni hela Jabalbal ametuletea kwa wingi. Hizi ni hela Jabalbal ametuletea kwa wingi, ambazo tutachukua kwa wingi sana. Nadhani ambao wamenitazama mmeona jinsi Jabalbal amefanya kazi, mpaka hela zipo hapa zote zimeisha. Sasa hivi ndio mbinu ya Jabalbal wanafanya kuleta hela, kuleta miela. Jini Jabalbal analeta miela kupitia njia kama hiyo. Na furahi sana kwa watazamaji wangu wote ambao wamefurahia na kutazama video zetu kwa kupitia Jini Jabalbal. Pete ndio hii hapa ya Jini Jabalbal. Kazi imeisha, tutarejesha hela ndani za mjini Jabalbal kwa matumizi maalum kwa ule mtu ambao atahitaji kutumia Jini Jabalbal. Ndio hii hapa, hela zipo kwa wingi. Aisee. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu.